Mahakama Kuu Kanda Kigoma imemhukumu mkazi wa Mlole Kigoma Ujiji Peter Morris Mwandelema mwenye miaka 34 kunyongwa hadi kufa baada ya kukutwa na hatia ya mauaji ya watu 7 wa familia moja. Jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda Kigoma Agustini Rwizile amesema mahakama imefanya maamuzi hayo kwa kuzingatia kifungu cha 26 kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni ya adhabu ya mashtaka, ambapo imekubaliana na maelezo ya mashahidi baada kupima mnyororo wa vielelezo na vipimo vya sampuli za vinasaba vya damu zilizokutwa katika nguo za mshtakiwa pamoja na panga lililotumika katika mauaji. Jaji Rwizile pia amesema mahakama imejiridhisha kuwa maelezo ya ungamo yalitolewa kwa upande wa mashtaka ni sahihi na kwamba mshtakiwa alikiri kutenda kosa kwa mlinzi wa amani katika kata lilipotokea tukio hilo, na vilevile mahakama imejiridhisha kuwa simu aliyokutwa nao mshtakiwa baada ya kukamatwa ni mali ya mmoja wa marehemu hao ambayo aliondoka nao baada ya mauaji. Imeelezwa mahakamani hapo kuwa Peter Morris mwenye miaka 34 alitenda kosa hilo Julai 3 mwaka 2022 kwa kuwaua Tilifera Toi mwenye miaka 70, January Musa mwenye miaka 34, Sara Dunia mwenye miaka 28, Joeli Musa mwenye miaka 40, Christina Razalo mwenye miaka 9, James Joeli mwenye miaka 7 na James January ambaye alifariki siku ya tatu baada ya tukio akiwa njiani Morogoro akipelekwa hospitalini Dar es Salaam kwa matibabu. Katika tukio hilo mtuhumiwa alimwacha mtoto mdogo wa miezi 6 akiwa hai. Ilielezwa siku ya awali kuwa chanzo cha Peter kufanya mauaji hayo ni wivu wa kimapenzi baada ya kugundua mmoja wa wanaume wa familia hiyo ana uhusiano wa kimapenzi na mwanamke wake, ambapo siku ya tukio wakati anatekeleza mauaji ya mwanaume huo alilazimika kuua watu wengine waliobaki ili kupoteza ushahidi baada ya kuamka na kuanza kupiga kelele huku wengine wakiwa wamemgundua.